Kwa hiyo kuweka status ya Harmonize, kuweka status ya Diamond, hiyo ni moja ya biashara, lakini bato liko pale pale. Upo hapa, hamna undugu wala familia. Sawa?
Kuna shabiki wa Harmonize alisema kwamba pale kinachoonekana pale hakuna lolote zaidi ya unafiki. Na yeye kweli Meneja Dingano anaamini kwamba ni unafiki.
Safi, ndio ni unafiki. Tena mimi ninasema unafiki, unafiki, unafiki ambao Mungu hataki kwenye umwezi. Acha tuongee ukweli bwana. Diamond na Harmonize wamefanya kitu cha kinafiki jana, alafu kwenye huu mwezi.
Unaungana na Juma Lokole.
Siungani na Juma Lokole. Mimi siungani na, alafu sikiza wewe. Na kuomba nitaharibu interview wako, utaondoka sasa hivi. Bosi wako anajua kikaa na mimi amzungumzii mpumbavu mpumbavu ninayemzungumzia hapa, sawa? Mimi sizungumzii watu ambao wame left group. Umenyelewa wewe? Huu mwezi mtukufu usinizungu tena, usiniharibie somo wangu. Nafunga na muomba Mungu. Nafanya hapa interview kwa heshima yako tu. Usinitajie watu ambao wamesha left group. Umenyelewa nakwambia? Huu mwezi mtukufu tafadhali ongea vitu ambavyo vitamini vitawapelekea mafans pasipokuwa na uchachu. Mafans wengine wamefunga kama mimi nilivyofunga. Sawa? Imani yangu mimi na funga yangu ni Uislamu. Sasa ukiniulizia maswali ya watu kidogo ambao wako tofauti na Allah, tutagombana.
Okay, lakini pia tumeona msanii Rayvanny ameappreciate kwa kile ambacho kimeweza kutokea.
Tena wewe ndio usimzungumzie kabisa katika msanii ambaye hajui hata ingie wapi atokee wapi ni huyu Rayvanny. Kwa hiyo hapa bado mpaka sasa hivi tunaona kabisa Rayvanny bado yuko timu Wasafi. Yaani anafurahia kitendo cha Harmonize na Diamond kupeana mikono. Wao juu ndio wanampoteza yeye.
Lakini kuna ubaya gani?
Sio kuna ubaya gani? Umeshamwona Harmonize ametoa big up kwa Rayvanny anavyokutana na Diamond? Umeshamwona Harmonize ametoa big up wakati wamepiga nyimbo yao wakati Rayvanny akishatoka kule uchafuni? Harmonize hafagilii upumbavu. Umenyelewa? Umeshamwona Harmonize anamsifia Rayvanny kwa anachokifanya kupitia Diamond? Eh? Ushaona wewe? Lakini kwa nini Rayvanny kabla ya huyu Makonde na huyu mtoto wa Kigoma kukutana pale kwa mama Kizimkazi kusalimiana baada ya iftari, au sio bwana? Kwa nini Rayvanny amekuja juu, anakuja kwa hashtag? Anapenda yeye, anafurahia. Why? Kwani yule management yake na kazi gani yule mtoto?
Lakini ukiangalia tukio watu wengi wamependezwa na kile ambacho kimetokea.
Yes, hayo si maoni ya watu tofauti tofauti.
Na yeye Rayvanny katoa maoni yake, lakini
Nimekuambia hivi, Rayvanny hataki kutoa maoni kwa sababu Rayvanny bado yupo kwenye bato. Maoni utoe wewe.
yeye kama msanii hatakiwi.
Hataki kutoa bato. Umeshamwona msanii yote ametoa ile bato? Zeda Mwanafei peke yake ambaye ni naibu waziri. Rayvanny kwa upeo kwangu mimi, sidhani kama ingekuwa yeye angefikiria akaanza kuwapa wale challenge. Wakati yeye mwenyewe yuko kwenye tour zake huko anafanya mambo yake. Mimi nilijua wale wanaopeana mikono na Rayvanny atoe bakola hapa katikati. Ingeenda. Toa neno kweli, nimekuambia hapa huyu ameshamwaga mboga, huyu ameshamwaga ugali. Nimekuambia hivi, mbona unashindwa kunielewa?
Nataka tuzungumzie katika engo ya positively.
Toka Harmonize ametoka uchafuni, wameshaka moja Diamond.
Ndio nasema endapo labda nani?
Unijibu swali. Toka Diamond na Harmonize waachane, umeshamwona Harmonize amekaa na Diamond? Chembe Mwenyezi Mungu. Harmonize, Diamond sio kijana wake, Diamond Harmonize sio kijana wake. Kitenge ndo hatumjui kabisa sisi Konde Gang. Kwa hiyo waache unafiki. Mwezi mtukufu ndo kwanza chungu cha pili, wanaanza unafiki mapema. Tutafika kweli mbinguni sisi?
Okay, lakini pia Harmonize, Mwijaku aliweza kuwakutanisha Harmonize pamoja na Juma Jux, ambaye before Juma Jux alisema kwamba hana ushikaji na Harmonize, lakini pale Mwijaku akawakutanisha, akawapatanisha, wakapeana mikono. Moment fulani hivi ambayo kwa namna nyingine nayo imependwa na watu.
Wasanii wote wa Tanzania wanamuogopa Harmonize kwa sababu wanamuonea wivu ya maendeleo yake na mafanikio yake. Kwa hiyo kila tukio mmoja atakwambia mimi simjui Harmonize. Marehemu aliozikwa anamjua Harmonize. Wewe uko duniani huko hata buku mfukoni unasema simjui Harmonize. Kula yako ya yani kula yako ya mchongo kwa siku unasema humjui Harmonize. Kodi yako ya mchongo kwa mwezi humjui Harmonize. Wewe ni mnafiki.
Meneja Chopa wa Harmonize alifanyiwa mahojiano akasema kwamba kile ambacho kimetokea hakuna jambo lolote ambalo litakuja kutokea baadaye. Kwa hiyo yale mambo yote yametokea ni ya Ikulu, kwa hiyo mambo mengine yataendelea.
Mimi hapa ninaongea nini? Na Chopa naongea nini? Si yale yale? Au nimekosea babu? Chopa alichokiongea iko sahihi. Hamna upuuzi wote tukiendelea hapa kati ya Mwambino na Harmonize. Sawa? Hamna kitu kitachoendelea. Zaidi zaidi mambo yameishia Ikulu na atabakia Ikulu. Full stop.
Najua si
Geuka anakuwa mbele, na mbele kumwambia geuka anakuwa nyuma. Umenielewa? Kwa hiyo maisha na formula. Nimeona timu Wasafi wamekasirika sana Alikiba kufungua TV. Mbona bado mshono hujawaingia? Hasa hapa bado Harmonize. Akishafungua na Harmonize,
nitaimba FM. Sasa hivi si familia.
familia na nani? Toa neno familia, nimekwambia hamna familia hapa. Vita iko pale pale ya muziki. Mbwa iko pale pale.
Ninavyosikia atakuja kuhojiwa pale Wasafi FM.
Nani?
Harmonize.
Hawezi kukanyaga pale Harmonize miaka yake yote mpaka ataisha muziki.
Lakini si alipolelewa pale.
Wapi? Nimekuambia hivi, Harmonize hajalelewa Wasafi, Harmonize amelelewa Chitoholi, amelelewa na mamake, amelelewa na babake.
Nasema
Alikiba anajaribu kupambana na Diamond, bado Alikiba anajaribu kupambana na Harmonize, kina MARIOO, manake kila kizazi kinachokuja Alikiba anabadilisha upepo namna moja au nyingine. Kila kizazi kinachokuja Alikiba anaishi nao. Sawa bana? Yaani na unaona kabisa Alikiba mbona kama anaanza jana ujuzi. Sawa? Kwa hiyo nampongeza bro. Mimi kama mimi Dingano Mtumbadi, afu isitoshe mimi ni team Kiba long time ago. Sawa bana? Kabla Harmonize hajaanza kutengeneza dunia yake. Au sawa bana? Kwa hiyo timu kubwa team Kiba long time ago. Mpaka ile miaka mitatu Alikiba amekaa kimya ile. Akaenda kuhojiwa Clouds akasema yeye meza yake ina vumbi tu lakini ukifuta inang'aa. Umeelewa sijui? Nipo katika socket zote nazo. Namfuatilia huyu ndio kipindiko huyu Mwambino yuko na mdogo mdogo ndazimu kae ndio ile anakuja kuja yani. Umeelewa? Unaona mbona Alikiba unamwacha gap huyu mtoto anasumbua sumbua sana kwenye game inakuaje? Alikiba akasema baridi, mimi nitakuja mjini. Kama unakumbuka alivyokuja mkuja gomba gani? Acha cheketua. Cheketua? Acha cheketua, kuna gomba alikuja nalo hapa.
alikakimbiza sana.
Mwana sijui mwana Dar es Salaam sijui nini sijui nini sijui nini nini.
Mwana Dar es Salaam akaja akachukua tuzo zile.
Yes, yes.
Tuzo 7, tuzo 5 zile.
Piga ile ngoma. Piga tu ile ngoma ile.
Ndani ya Dar.
Mwambino akajifungia uvunguni.
Ikipigwa moja tu bwana, watu waingie, Mheshimiwa Rais waingie studio.
Simu ya nani? Rais tukitoka nje ya Ikulu hana nafasi ya kutupigia simu au aingie studio. Kwanza ana kazi nyingi za kufanya za kuendeleza nchi kiuchumi. Anakujaje kwenye hizi bifu za kitoto? Babu vipi wewe? Nimekuambia hivi, masuala ya sanaa ni sanaa. Masuala ya michezo michezo, serikali ingili. Babu vipi? Mama Samia hawezi kukaa chini akachukua simu yake eti wewe nani mwana FA mfanye Harmonize na Diamond watoe collab. Unajua sisi tumetoka wapi sisi Mama Samia Kizimkazi? Unajua bifu yetu tulikotoka sisi? Tupo na marehemu John sisi. Anajua tulichokipitia sisi. Mwambilo alivyotunyanyasa sisi. Mama Samia alichopitia sisi. Kwa hiyo Mama Samia hawezi kuharibu nidhamu yake na heshima yake eti achukue simu awapigie hawa watoto. No, Mama Samia atapiga simu, atampigia waziri wa Ujerumani, atampigia mheshimiwa Uingereza. Mambo ya uchumi, nchi iende wapi? Haya mambo ya mziki hataki hata kusikia. Kwanza yeye ni Muislamu na mtu wa Pemba. Mambo ya mziki wapi na wapi yeye? Babu vipi? Sema yeye ameona tu kwamba hawa Diamond na Harmonize ndio wenye upepo wao. Usije ukanichafulia mimi hapo upepo wangu na futari yangu. Hawa cha kufanya hapa ni mtume Mwana FA wawaambie hawa watu wakutane hapa. Kama kuna tofauti zao hapa ziishi. Wakifungua geti la Ikulu, mambo mengine yaendelee. Ndio maana Chopa amekuambia hamna kitachoendelea. Ya Ikulu ameishia Ikulu, bomboka bomboka. Umeelewa mwanangu? Kwa hiyo kushoto kulia, kushoto kulia, kulia kushoto. Kila mmoja anafanya mambo yake. Hatuna shobo na Mwambino, na Mwambino tafadhali hachana shobo na sisi, hacha ndoto na sisi. Ndoto yako jana imetimia, imetimia jana, imeishia pale.
Kwa tutake utimia.
Wewe unafurahi yeye tu. Hivi ukiangalia clip ya story leo kama Harmonize na Diamond, yeye ndio yani amini. Alafu sasa, alafu angalia Harmonize yuko wapi? Yuko nyuma kule. Wewe